Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO. Kenya yaongeza matozo ya kodi kwa asilimia 16 kwa bidhaa zote za maziwa zinazoagizwa kutoka mataifa nje ya Afrika Mashariki kuingia nchini. Tunamengi. Baadaye Tanzania yaongeza muda wa siku 9 wa kufanya biashara katika mchakato mzima wa zao la korosho. Kwa nini? Tunakuarifu. Alafu kisha mvutano unaokumba usafirishaji wa bidhaa kutoka Mombasa kutumia barabara au treni ya SGR. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala inayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Jumatatu wiki hii polisi nchini Kenya walikabiliana na waandamanaji katika mitaa ya jiji la Mombasa waliojitokeza kupinga utekelezwaji wa amri ya serikali inayohitaji mashehena yote ya mizigo kutoka bandari ya Mombasa kusafirishwa kupitia reli ya kisasa ya SGR. Serikali imeonekana kubatilisha msimamo wake wa awali na kuwapa uhuru wafanyabiashara kuchagua iwapo watasafirisha mizigo kwa reli au barabara. Mapato ya SGR katika mwaka wa kwanza baada ya kuzinduliwa treni hiyo yalikuwa ni dola milioni 57 kwa mujibu wa shirika la takwimu nchini hapa nchini Kenya. Gharama ya kuendesha huduma hiyo ikiwa dola milioni 120 kwa mwaka. Ripoti ya kamati ya uchukuzi ya bunge la Kenya yaonyesha kuwa ya gharimu dola 650 kusafirisha kasha la futi 20 kupitia barabara, huku ikigharimu dola 1420 kwa kutumia SGR. Je, wadhani serikali ina haki kutekeleza amri hii au wasafirishaji wana matakwa kumradhi, au wasafirishaji matakwa yao kuweza kusikizwa upya? Naam, kwa sasa naungana naye mwenzangu Naam, Masi Ireri, afisa wa operesheni wa muungano wa usafirishaji makasha kupitia barabara nchini Kenya. Tujuze mengi akitujia moja kwa moja kutoka bandari ya Kilindini, Mombasa. Masi, karibu. Unaweza tueleza utata baina ya wasafirishaji na shirika la reli unaletwa na nini haswa?
Utata unaletwa na agizo ambalo lilitolewa na shirika la KPA, Kenya Ports Authority, na shirika la Kenya Railways mwaka uliopita siku ya 5 ya Agosti, ambapo ilisema kwamba mizigo yote ambayo inayotumika nchini Kenya kutoka Nairobi kuendelea mbele ni lazima itumie reli kama mfumo wa usafirishaji.
Unaweza tueleza agizo kama hili linaathiri nyinyi vipi?
Agizo hili sisi kama matransporter inatunyima biashara kwa njia kubwa sana, na pia kwa watu ambao wanaonunua mizigo hii, ukiangalia bei ya reli ya usafirishaji wa reli na bei ya kutumia sisi kama matransporter, sisi tuko bei ya chini kidogo. Kwa hivyo unapata Wakenya wanapoenda kununua bidhaa zao kwenye maduka, unapata bidhaa iko bei ya juu.
Nilifikiria SGR ilikuwa imeletwa ili tuweze kupunguza msongamano wa magari. Kauli hiyo unakubaliana nayo?
Kweli inapunguza msongamano wa magari, lakini watu wa malori hawasababishi msongamano wa magari peke yake. Ni kwa sababu ya mambo mengi. Kwa mfano, upana wa barabara kutoka Mombasa mpaka Nairobi, unaona upana wa barabara ulivyo. Kwa hivyo upana unasababisha msongamano wa magari.
Masi, labda utuelezee kwa kiufupi zaidi jinsi utata huu unavyoweza kukamilishwa ama kuhitimishwa.
Ni serikali kubali ya kwamba sisi kama matransporter na wao watu wa reli tunaweza tukafanya kazi vizuri badala ya kutoa maagizo ya kwamba ni lazima watu watumie mfano wa SGR kusafirisha mizigo yao.
Naam, shukran sana Masi Ireri akitujia kutoka bandari ya Mombasa. Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameagiza Wizara ya Fedha kutekeleza nyongeza ya asilimia 16 ya kodi kwa bidhaa zote za maziwa zinazoingizwa ndani ya nchi kutoka mataifa yaliyoko Jumuiya ya Afrika Mashariki. Agizo hilo ambalo litaanza kutekelezwa mara moja litaruhusu mamlaka ya kutoza ushuru na idara ya upelelezi kunasa na kuzuia bidhaa za maziwa zisizo na ubora unaotakiwa.
Serikali ya Tanzania imeongeza muda wa msimu wa kufanya biashara wa zao la korosho kwa kipindi cha mwaka 2019 na mwaka 2020 kwa siku 9. Kulingana na waziri wa kilimo wa Tanzania, hatua hiyo imechukuliwa na serikali ili kutoa mwanya kwa wakulima wanaoendelea kusanya mazao yao kuyauza kabla ya makataa kukamilika. Alafu raia nchini Nigeria wataanza kulipa kodi mpya ya asilimia 7.5 kama kodi ya nyongeza. Hii ni baada ya rais wa Nigeria Muhammadu Buhari kuweka saini kwa mswada wa fedha wa mwaka 2019 kuwa sheria wiki hii, mswada uliokuwa umepitishwa na bunge mwishoni mwa mwaka jana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Je, ni umri gani mwafaka wa kustaafu kwa wale tulioajiriwa? Kumradhi, tunadadisi hilo. Naam, tukisonga mbele, je, ni wakati gani mzuri wa kustaafu? Ni ukiwa miaka 30, 40, 50, 60 au hata 70? Sasa umri wa kustaafu uliokubaliwa duniani kote ni 65, lakini katika miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watu wanaostaafu mapema. Ripoti ya kituo cha kustaafu CRR inaonyesha kuwa asilimia 37 ya watu waliostaafu mapema kuliko ilivyotarajiwa kwa sababu ya changamoto za kiafya, ajira na pia familia, lakini kuna sababu nyinginezo. Shirika la Harris Insights na Analytics inasema kuwa asilimia 26 ya watu hustaafu mapema kutokana na kufikia malengo yao ya kuweka akiba. Kustaafu mapema kuna manufaa yake, lakini pia kuna changamoto. Sasa shirika la masuala ya kifedha Enwealth linasema kuwa nchini Kenya kuna uwezo, kumradhi, asilimia 85 ya wafanyakazi naam hukumbwa au kukumbwa na umaskini wanapostaafu. Alafu pia 46 ya watu wanasema kuwa nchini Afrika Kusini watategemea watoto wao na wajukuu wao kujikimu au kukimu mahitaji yao iwapo watastaafu. Hii ni kulingana na shirika la uwezaji nchini humo. Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu kitu gani kinachofaa kuzingatiwa kabla ya kustaafu, na walikuwa na maoni mseto. Tusikize.
Kabla hujastaafu, my friend, kwanza unafaa kujikubali kwamba umestaafu, ujikubali kwamba hauko kazini tena, kwamba hautorauka ukaenda kufanya kazi kwa watu. Hilo ni la kwanza. La pili, tafadhali toka kwenye deni. Kama unadaiwa, whether ni mikopo ama unadaiwa na watu mbalimbali, hakikisha umelipa wenyewe kabla uende kustaafu. Chengine ambacho unafaa kufanya ni kwamba save, yani ekeza, eka fedha mahali ambapo kwamba ni za akiba, ili kwamba ile siku utakuwa umeretire, kuna kamfuko mahali ambapo unaweza kukafuata endapo unataka kuwekeza katika biashara ama kufanya jambo lolote lile.
Unafaa uzingatie mbinu tofauti tofauti ya mapato mbadala ya kujikimu katika maisha yako, kama vile akiba kwa benki, uwekezaji katika vyombo tofauti tofauti vya hisa. Pia unafaa uzingatie afya yako, kwa sababu utakuwa unatoka katika ile mazingira ambayo umezoea kazi mingi na kwenda katika mazingira ambayo kidogo unapumzika. Ni vipi utakimu afya yako? Mazoezi utakuwa unayafanya vipi ili maisha yako na afya yako yawe mazuri?
Na mwanahabari mwenza Zawadi Mudibo amezungumza naye Nyambura Gathuru ambaye alistaafu akiwa na umri wa miaka 40 na kumuuliza kitu gani kilichomfanya kustaafu mapema. Tumsikize.
Unajua nilikuwa nimefanya kazi kwa muda mrefu sana, almost 19 years.
Naam.
Alafu opportunity ikaja kuniwezesha kustaafu mapema na nikapata golden handshake na nikaichukua kuanzisha biashara.
Ukaingiza katika biashara. Kwa hivyo biashara imekuwaje?
Lazima
Maisha ya kustaafu imekuwaje kufikia sasa?
ni mazuri sana. Unajua uko na muda wako, uko na time yako na unaweza
Kujipanga, eh?
kujipanga kabisa, hata biashara, time yako, unajua. Na imekuwa poa sana.
Na najua biashara lazima kuna changamoto, hujapata hasara ukasema afadhali ningekuwa nimeajiriwa.
Hii changamoto iko. Unajua cash flow is king, ndio wanasema eh? Lazima uwe umejipanga kwa pesa zako sababu lazima ukule, lazima ulipe rent, lazima unajua.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizo ndio changamoto za kustaafu mapema. Alafu Kuengage akili yako. Yeah, most of the time that's important.
Kwa hivyo ni biashara gani ambayo uliwekeza na imeweza kukusaidia vipi wewe kuwa mtu bora zaidi ya vile ulivyokuwa awali?
Kwa sasa nafanya consulting, ni financial consulting, niko na makampuni ninawasaidia kustructure huko Mauritius. Na hiyo ni poa sana, inanipatia cash flow na inanipatia muda wa kufikiria vile nitawawezesha kuendelea.
Kuna vijana ambao labda wamefikia ule umri uliostaafu miaka 38, 39, ungewapatia ushauri gani iwapo mtu anasema labda naweza nikastaafu mapema nijiendeleze kama Nyambura?
Yeah. Ni lazima uwe na savings. Nafikiri kila mwezi ni lazima uchonge kidogo na uweke kwa savings. Alafu uanzishe kuinvest. Jaribu kuinvest, kama ni real estate, kama ni money market fund, fixed deposit, ndio upate cash flow. Tunaita passive income while you're still working, unajua? Alafu fikiria sana maisha ya lifestyle yako, unajua? Kama ni lazima
Uishi maisha fulani.
then you must think about that. Yes.
Na Ethiopia imeanza mchakato wa kutanua soko katika sekta ya mawasiliano ya simu kwa kufanya mauzo ya hisa ya umma na kutoa leseni kwa kampuni binafsi. Manufaa yatakuwa yapi? Tazama.
Ethiopia ni moja ya nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika, lakini ukuaji huo umekuwa ukilemazwa katika sekta muhimu kama vile safari za anga, fedha na mawasiliano. Sasa hali hiyo inatarajiwa kubadilika kutokana na mpango wa serikali kubinafsisha baadhi ya sekta za uchumi. Sekta ya mawasiliano ndiyo ya kwanza katika utaratibu huo. Serikali ina mpango wa kuuza hisa za kampuni ya Ethiotel na kufungua milango kwa wawekezaji kutoka nje ya nchi. Kampuni za mawasiliano za simu za Safaricom, MTN, Etisalat na Vodafone zimeonyesha nia ya kupenya katika soko la Ethiopia. Kampuni ya Ethio Telecom ndiyo pekee yenye idadi kubwa zaidi ya wateja katika nchi moja barani Afrika. Je, kubinafsisha ndiyo suluhu? Serikali ya Ethiopia inaamini hivyo.
This sector would unlock a lot of opportunities for the youth.
Sekta hii itatoa nafasi kwa vijana na kuimarisha sekta zote za uchumi, lakini inahitaji kuhamasisha. Je, kila mtu anaielewa? Watu wanahisi huenda imeharakishwa, au labda tumezoea mashirika ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi. Ndiyo, lakini nadhani tunaendelea kuhamasisha umma kuhusu maana yake na faida zitakazofuata.
Wataalamu wa masuala ya uchumi wameonya kuwa Ethiopia haina budi kuhakikisha imefuata hatua zinazofaa ili kuepuka hasara na izara. Ubinafsishaji wa sekta ya mawasiliano nchini Ethiopia unafungua ukurasa mpya katika mpango wa serikali kupanua wigo wa uchumi wa nchi hiyo. Emmanuel Igunza, BBC, Ethiopia.
Mola akiridhia, eka miadi nami hiyo kesho.